Mambo vipi na hali gani mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Spoti Kindakindaki. Naitwa Mels Flumo, kama ilivyo ada nipo na Mohamed Msede Mo. Bwana, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Siku imekuwaje mzee?
Ah, alhamdulillah.
Jana bwana Chelsea ilimkaribisha Manchester United FA Cup. Chelsea akakubali kipigo nyumbani pale Stamford cha bao 2-0.
Bila.
Yalikuwa mapi hasa mchezo wa jana mzee? Chelsea na Manchester United.
Na Manchester United. Ukiangalia Chelsea jinsi wanavyocheza, wanacheza sana mpira wa pasi fupi fupi na aina ya mfumo ambao kaja nao mwalimu wao huyu mpya wa msimu huu Maurizio Sarri. Chelsea anapenda sana mpira wa pasi fupi fupi, wanapiga pasi, wacheze timu nzima, wasogee. Walipokwama sehemu kubwa sana kwenye upande wa kufunga, pasi zao wanazipiga zilikuwa hazina haraka, yani hazina mwendo ule wa haraka. Kwa hiyo unajikuta Manchester United wanaziba ule uso wa goli. Ukiwaangalia kama kina Paul Pogba, Nemanja Matic na Ander Herrera waliweza vizuri sana kuficha uso wa sura wa goli lao kabla ya kuja kwa mabeki wao wa mwisho. Kwa hiyo hapo Chelsea walikuwa wanapata tabu sana kuvuka ile ngome ya Manchester United.
Ya Manchester United. Lakini ukiangalia mchezo jinsi ambavyo ulicheza, Chelsea walicheza mpira mwingi sana mzee. Ukiangalia possession wana kama 63. Manchester United walikuwa na possession ndogo. Kiungo chao unaona kabisa kwamba kilikuwa kinafanya kazi. Pasi pia wamepiga pasi nyingi zaidi kulinganisha na za Manchester United. Wapi hasa uko kiungo cha Chelsea ukikiangalia nafasi yake, ile connection yake kati ya kiungo pamoja na forward line.
Na forward line. Ukiangalia kwa haraka haraka connection ya Chelsea upande wa midfield na forward line yao, ndio hicho nilichotoka kukisema muda mchache uliopita kwamba Chelsea wanacheza sana pasi fupi fupi. Wanacheza sana pasi fupi fupi kutokana na mfumo wa mwalimu wao huyu Maurizio Sarri aliokuja kuintroduce wa Jorginho. Kuna midfield wake ambaye anaanza chini, si kiungo mkabaji, ni kiungo mchezeshaji, lakini anaichezesha timu kutokea chini. Jorginho huyu, kitendo cha kuchezesha timu kutokea chini huku wanakiwa wanaipandisha timu taratibu kupitia viungo wake wasaidizi wa juu, masenta midfield ambaye ni N'Golo Kante ambaye kiasilia yake ni kiungo mkabaji, ila kocha akamsogeza juu zaidi na akishirikiana na Mateo Kovacic kwenye mechi ya jana walijikuta wanacheza pasi sawa, ila wakipiga pasi za mwisho kwa upande wa kulia alikuwepo Pedro, upande wa kushoto Eden Hazard, na pale juu alikuwa anacheza Gonzalo Higuain. Wakipiga mipira pembeni, hususani sana wakipiga mpira kwa Eden Hazard. Eden Hazard kitendo cha kugusa mpira anakutana tayari kashazingirwa na watu wasiopungua wawili mpaka watatu. Ashley Young alikuwa anamvaa, Nemanja Matic alikuwa anamvaa, na huku Ander Herrera pia anasogea kidogo.
Anasogea.
Kabla ya kusogea juu kwenda kuona uso wa mabeki, tayari anakuwa yuko ndani ya msitu ya watu watatu ambao wanamtazama mchezaji wao hatari huyo Eden Hazard. Vile vile kwa upande wa Pedro Rodriguez ambaye kwa sasa hivi kiwango chake kidogo naona kama kimeflop. Alikuwa anapata wakati mgumu sana kucheza upande wa Luke Shaw. Kwa sababu upande wa Luke Shaw ambao upande ule Luke Shaw alikuwa anasaidiwa sana na Paul Pogba katika swala zima la defensing. Walikuwa wanaweza kumiliki vizuri kabisa Pedro, na hatimaye katika pasi za mwisho walikuwa wakimpa pasi za mwisho Gonzalo Higuain, anakuwa hana supporter kwa sababu wao wawili wakishatoa pasi tayari washazingirwa na watu. Akipewa pasi Gonzalo Higuain naye anakutana na watu ambao wanamtazama wawili, ambaye alikuwepo ni Victor Lindelof na Chris Smalling. Hapo ndo walipokuwa wanafeli Chelsea kutokana na jinsi pasi zao wanazopiga, pasi zao wanapiga taratibu, wakiwa wanaenda golini wanaenda taratibu, hivyo Manchester United wanajipanga vizuri, wanaweza kuwazuia, tofauti na jinsi walivyokuwa wanacheza Manchester United kwenye upande wa kuelekea golini kwa Chelsea.
Kuelekea kwenye lango la Chelsea. Tukizungumzia sasa kwa upande wa Manchester United kimchezo hasa, mbali na haya magoli mawili ambayo yalipatikana, niliona mchezo wao kama walikuwa wanafanya mchezo wa kushambulia kwa kushtuka, lakini wakienda wanaenda. Kimchezo hasa namna ambavyo alicheza Manchester United kwenye mchezo huu.
Kwa sasa hivi kiukweli Manchester United wanavyocheza kupitia kocha wao huyu mpya wa muda wa mpito Ole Gunnar Solskjaer. Manchester United ukiwaangalia wanatumia sana mipira yao ya ushindi, mipira yao ya hatari inapita sana kwa Paul Pogba.
Ili uweze kuwafinya Manchester United, unaweza ukawacha wote wacheze, lakini Pogba lazima umtafutie mchezaji kivuli. Mchezaji kivuli maana gani? Pindi Pogba anapokuwa na mpira lazima kuwe na mtu anamharass. Yaani let's say tunasema ile man to man police. Kwa mfano mechi ya juzi ya UEFA Champions League, Manchester United walipocheza na Paris Saint-Germain, kocha wa Paris aliamua kutoa kiungo mmoja ambaye ni Marquinhos. Marquinhos alikuwa anatembea na Pogba muda wote. Ukaona kabisa Pogba alitoka nje ya mchezo na akashindwa kabisa kucheza katika performance yake ile ambayo tunaijua. Lakini Pogba ukimwacha free ni mchezaji ambaye ana kila kitu, anaweza akakupatia matokeo chanya muda wowote wakati wowote kutokana na ubora aliokuwa nao. Tuliona Pogba alikuwa anacheza free mechi na Arsenal akawazuru Arsenal katika raundi ya 4 ya michuano ya FA Cup. Vile vile jana katika raundi ya 5 ya FA Cup Pogba akacheza kwenye kiwango bora zaidi. Ilionyesha wazi kwamba N'Golo Kante hakupewa kazi ya kumaki Pogba, ila alikuwa anaenda kukaba kama pindi inapotakiwa kukaba, kwa sababu Pogba ana mpira. Pogba ukimwacha acheze free role, awe anafanya kazi zake kama anavyotarajia kuzifanya yeye uwanjani, hakika atakuzuru. Tukiangalia goli la kwanza, Chelsea walienda kushambulia, kapigwa pasi ndefu kwa Pogba, Pogba anatuliza mpira, yuko peke yake. Wakati ule Cesar Azpilicueta alikuwa akasogea juu kwenda kushambulia. Antonio Rudiger beki wakati anatoka anasogea anaenda kumkaba Pogba. Kitendo cha kumfuata Pogba hakwenda kumkaba ile tight marking tuseme, alienda kama ana delay, anamchelewesha, anamnyatia ili Pogba achelewe kuja golini.
Ana delay, ananyatia nyatia.
Lakini Pogba na akili zake timamu na macho yake mawili na mwepesi wa kupiga pasi ndefu, akachungulia akamwona Ander Herrera anapita, akatani, akapiga mpira mrefu, Ander Herrera akaweka.
Anapita. Akaweka goli la kwanza.
Hata ukiangalia goli la pili, move jinsi ilivyokuwa inaanza, imetoka kwa Pogba yule yule tena.
Inaenda kwa Rashford.
Inapigwa mpira pembeni kwa Rashford, Pogba anakuja spidi katikati ya goli, anaruka kichwa, anafunga goli. Kwa hiyo Pogba kwa jinsi Manchester wanapocheza sasa hivi, engine ya magoli ya Manchester United ni Paul Pogba.
Ya Manchester.
Ila watu naona bado makocha wengi bado hawajaligundua hilo. Kama mwenzie Tuchel aligundua akaamua kabisa kwamba bwana Marquinhos, Marquinhos tembea na Pogba.
Kutenga mtu kuja ku
Tuliona kabisa ndoto za Pogba kufanya mambo makubwa katika ile mechi zilizima, kwa sababu kulikuwa na mtu anatembea naye kama kivuli chake.
Chelsea. No, tunaiangalia Manchester United, unamuona Pogba na nafasi yake hata kwenye goli la pili, the way ambavyo anafunga, unaona move zile. Chelsea walijisahau sana upande wa kulia, upande wa kulia wa Rashford, kwa sababu ulikuwa unaona kwamba kama niliangalia mpira vizuri, nilikuwa naona wanabase upande mmoja tu, upande wa kushoto. Ni hapo walishindwa kumark vizuri au changamoto ilikuwa nini? Kwa sababu ukiangalia magoli yote mawili wanakuwa wanakaba sana upande huu, wanaacha upande huu wa kulia.
Upande wa kushoto wa Chelsea ambaye jana alikuwa anacheza Marcos Alonso, una tatizo kwa sababu Marcos Alonso ni fullback left kweli, lakini anapenda sana kuataki, anapenda sana kufanya mashambulizi. Alafu upande ule kuna mtu ambaye anakuwa anacheza central midfield wa upande wake ambaye jana alicheza Mateo Kovacic. Si muumini mzuri wa kukaba, yeye ni mtu wa kucheza. Kwa hiyo unajikuta upande ule wengi huwa wanaondoka wanakwenda kushambulia. Hata aina ya mabeki ambao sasa hivi wanacheza wa Chelsea, David Luiz na Antonio Rudiger, si mabeki ambao mnasema ni mabeki imara wa kusema kwamba hawa ni mabeki ambao wanaenda kufanya marking, tackling za kudisturb forward asiweze kucheza mpira vizuri. Kwa hiyo upande ule ulikuwa unaleta sana shida kwa sababu Alonso alikuwa anaondoka. Mtu wake.
Mo, hapo hapo muda wetu umetutupa mkono kidogo, sio rafiki sana, lakini mtazamaji, na imani kwamba umefahamu mengi sana kutoka kwa Mo, mchambuzi wangu hapa studioni, na nikushukuru pia kwa wewe ambaye umeamua kukaa kuchukua muda wako na kutufuatilia. Nikutakie tu wakati uliokuwa mwema. Usahau kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Facebook, kwenye Twitter na kwenye Instagram ni Jamvi TV na Jamvi la Habari. Bye bye, naitwa Mesful Munuo.